Yes, mambo vipi mtazamaji wetu? Tuko nje ya uwanja wa KMC Complex na mbele yako ni Meja wa Young Africans. Meja, kwema?
Unakosea. Huyu anaitwa Nabii Meja, shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza, shabiki wa FIFA.
Nabii Meja, shabiki wa FIFA.
Maana mimi ni shabiki pekee ambaye nimetoka zangu Simba nimekuja Yanga na huko nimekuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga. Sasa ni shabiki wa maajabu. Kama kuna shabiki mwingine ana sifa kama za kwangu mimi, hebu niletee hapa. Nitakupa kitita cha shilingi milioni 1. Naam. Yaani shabiki ambaye alishawahi kutoka Simba au Yanga afa akaenda kuwa mwenyekiti wa tawi la timu ambayo amehamia. Kama yupo na kuna kitita cha shilingi milioni 100.
Okay, Nabii Meja. Jana mtani amecheza mechi ya kirafiki, ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Hilal Omdurman kutokea pale Sudan. Magoli yakifungwa na Jean Charles Ahoua sambamba na Jonathan Sowah, Simba mweusi.
Hiyo ndio furaha yao, ndio furaha zao ambazo ni ndogo ndogo ambazo wanakuwa wanazipata, kwa sababu zaidi ya hapo hakuna furaha nyingine. Walitoka jezi yao kuwa sio na nembo gani ya kuskani, wakaja mechi yetu sisi ambao sisi tumetoa suluhu kule Mbeya, wamefurahi. Na furaha nyingine ni mechi ya kimataifa ya kirafiki, ndio furaha zao ndogo ndogo. Na furaha nyingine labda uzinduzi wao wa Simba Day, lakini baada ya hapo wakija kukutana na sisi tena yani furaha yao tunaizima, ndio iko.
Pila shisha linaanza kutembea sasa. Pila fegi wanasema wao na wanatamba nalo. Nyinyi mkilisifia wao wanalikubali.
Hiyo nakwambia upande wao, lakini sasa watengeneze hiyo pila lao shisha, pila sio nini, waje wakutane na sisi. Kipimo cha Simba ni kukutana na Yanga, sio kukutana na timu nyingine yote. Yaani hata kama wakina National Al Ahly wakikutana sio na Mamelodi, wakakutana na Zamalek, lakini kama hawajakutana na kwangu mimi sina mshtuko aina yote
Kwa mechi yote watakaoshinda
yoyote, hata wakishinda goli 7, 8, kama hawajacheza na sisi na wakatufunga sisi, bado nitaona ni underdog, sababu Simba ni kwa ajili ya Yanga na Yanga kwa ajili ya Simba.
bado utaona. Lakini Al Hilal ya Sudani kaka amekufa 2-1.
Sasa wao wakitaka kupima wanatakiwa wapime na sisi, sio na timu nyingine, kwa sababu sisi tuko katika utani wa jadi na wao Simba na Yanga. Sisi mwaka 35, wao 36. Maana tumewazidi kwa maana ya umri, tumewazidi makombe, tumewazidi kila kitu. Sasa tunapokutana na sisi ndio natakiwa ule upinzani wa jadi uonekane, lakini zidi ya hapo hapana, ni underdog tu.
Wao wanasema kazi ndio imeanza upya.
Yaani ni underdog.
Simba mweusi amezaliwa.
Sawa, kazi imeanza kwa vilabu vingine, lakini kazi inatakiwa ianze kwetu sisi. Tunakutana kwenye ligi nadhani mwezi wa 12 kama sijakosea. Kwa hiyo waje waonyeshe kwamba kweli wamejidhatiti. Manake sasa hivi wamefanya mpaka burudani ikosekane. Shabiki anakwenda uwanjani akiwa anaangalia matokeo kwamba sisi Yanga tutamfunga goli ngapi Simba. Kiasi ambacho wao wameitoa ile dabi mpaka imeonekana kama wao wanyela tu. Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze kikosi chao ili mtu anapokwenda uwanjani mechi ya Simba na Yanga aende kupata burudani na upinzani.
Wanasema wamewasha taa nyekundu na mateso sasa yanakwenda kuwa ni basi. Kwa kupitia pila shisha hili mnyama anakwenda kurejesha ufalme wao kwenye ligi ya Tanzania na kujikita kileleni kule kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Wanatakiwa waonyeshe kwa vitendo. Kwenye CAF Champions League wanaweza, lakini huko kwenye show zetu za Bongo hapa tayari tushashika, yani kodi zao tushazikamata. Kwa hiyo kwa hapa tushawashinda na wanajua hilo. Huko kimataifa wanaweza wakafanya jambo lolote, inawezekana, lakini kwetu sisi tushatawala hapa, na kwa sababu sasa hivi Engineer Hersi kaenda kupata nafasi kule FIFA kwa maana mjumbe, maana yake tunakwenda kushika sasa sisi nafasi zetu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tayari tushasogea nafasi moja kwenye 10 bora tumo, na wao wanazidi kutoka kwenye ile 5 bora. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuwa bora kuliko bora wenyewe. Naam.
Tunakwenda kuwa bora kuliko ule ubora wenyewe.
Kuliko leo bora wenyewe. Naam.
Lakini kumekuwa kuna bado mashabiki hawajalizika mara baada ya kurejea Romain Folz. Walitarajia kwamba walivyosikia taarifa ya kwamba yuko nyumbani kwao tayari iwe moja kwa moja, kama maana ya kwamba wasimuone kabisa akirejea hapa nchini Tanzania. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti.
Sijui mashabiki wa timu gani unawazungumzia. Ukiangalia Tanzania, nisikize, ukiangalia Tanzania tuna mikoa mingi sana.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga
Umeelewa? Mkoa mmoja unapojionyesha kwamba humtaki kocha na mikoa mingine imenyamaza kimya, maana yake ni changamoto kweli kweli. Umeelewa? Tanzania Yanga iko Mbeya peke yake. Ile mechi wakati inachezwa Tanzania nzima walikuwa wanaona mechi inafanyika. Ukiona mkoa mmoja watu wamekaa wamejikusanya. Alafu Tanzania hapa si kwamba ukienda kununua jezi unaulizwa wewe ni timu gani. Unaweza ukawa shabiki wa Simba ukavaa jezi ya Yanga. Umeelewa? Inaweza kuwa wale ni mashabiki wa Simba wameamua kuvaa jezi ya Yanga kwa ajili ya kuharibu image ya club. Lakini yote kwa yote huwezi kuridhisha watu wote. Mashabiki wa Yanga wananipa wa ajabu. Kuna wakati mwingine ukiangalia raha ambazo sisi kama Yanga tunazo, alafu shabiki anatoka hadharani anaanza kulalamika, unashindwa kuelewa huyu shabiki anajielewa.
Tumemfunga mtani mara 6 mfululizo. Tumechukua vikombe vyote tulivyoshiriki msimu uliopita kasoro kikombe kimoja cha Champions League. Tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ndio timu ambayo imetulia, ina amani, haina mgogoro, yani tunakunywa supu, tuna jengo zuri, yani kila sifa nzuri ipo Yanga. Lakini unakuta shabiki anakaa analalamika kwa sababu eti mpira mzuri hauonekani. Nawaeleza mashabiki wa Yanga ni kwamba mpira ni magoli. Naam, hata leo umeangalia timu yao ya kike ya Simba hawajacheza vizuri, lakini wamepata ushindi wa magoli mawili, wanatamba tu. Mpira ni magoli, mpira si anaonao.
Majirani umewasikia?
Majirani nimewasikia kidogo, maana mimi siishi mbinguni, naishi duniani. Kwa hiyo nimewasikia tambo tambo zao, lakini mimi hazinipi pressure. Tukikutana wenyewe kwa wenyewe, alafu wanatakiwa ndio watambe hapo.
Tatu kaanza kazi.
Ameanza kazi, anatakiwa aanze kazi na sisi kwa sababu na sisi tunakwambia sasa aanze na Yanga sasa.
Anze na nani? Eh?
Sasa wewe mtu kashafungwa mara,
Wameandika barua huko, mmegoma kuijibu.
umesikia? Nadhani miaka hiyo sio kama ulikuwa mjini au ulikuwa labda unakata mkaa. Lakini enzi wakati sisi tunacheza kuna mchezo unaitwa Kombolela. Kombolela wenzako wote wakishakamatwa wanatakiwa